Sana kwa studio zetu, labda tuelezee tu machache tu kukuhusu. Tumekuwa tukisikia habari zako mtaani, labda tueleze.
Kwa majina naitwa Linus Okok, lakini watu wangu wa karibu na wale wa mbavuni wananijua kama Daddy the Dancer.
Okay.
Inategemea umesikia yepi kunihusu na ni gani ungependa kusikiza.
Labda utuelezee yani kiufupi safari yako, labda ulianzia wapi? Ulianza kama uko shule, ulianzia kama wewe ni mdogo ama umeanza kama venye uko saizi yani?
Inategemea pia bwana presenter, safari yangu ya kwenda wapi. Wajua tusiangalie kule tulikotoka, tuangalie kule tunakoenda. Kwa hivyo unataka safari yangu tukizungumzia masomo ama talanta ama maisha ya kuoa ama
Talanta.
Tukizingatia masala ya talanta, kulikuwa na talanta kabla ya corona na kuna talanta after corona.
Ndio.
Vitu vimebadilika, sio? Kwa hivyo wewe ungependa yepi kati ya haya mawili?
Ndio. Talanta kabla ya corona.
Talanta kabla ya corona.
Ndio, ndio.
Talanta kabla ya corona ilikuwa murwa, ilikuwa burdan, ilikuwa ya uhakika. Maanake sisi kama wasanii tunategemea ama tunatarajia wale watu wa kulipa waje wakae kwa pamoja na waweze kuona kile kitu ambacho sisi tunakipeleka jukwani.
Ndio. Ndio.
Lakini tangu uwepo wa corona, kwanza imekuwa ngumu sisi kama wasanii kuja kwa pamoja, sio?
Ndio. Ndio.
Tukifata masharti na kanuni za serikali na zile za WHO ambayo inazingatia masala ya afya, unapata kongamano ya wasanii hata na wale wanaoburudishwa na sanaa inakuwa imekatwakatwa ama imevunjwa vunjwa.
Ndio.
Kwa hivyo nitasema corona imetuaffect sisi kama wasanii pakubwa sana, maanake show zimepungua, watu hawajumuiki kwa pamoja na mambo mengine ambayo najua hata wewe pia kama presenter kazi yako kuna njia moja ama njia nyingine imeweza kuafektika, sio?
Ndio. Ndio. Ni kweli kweli.
Sijui kama wewe ungependa kushare na mimi jinsi kazi yako iliafektika.
Hiyo ni yetu tu baadaye baadaye.
Hiyo ni yeye.
Leo ilikuwa ni show yako tu yani.
Samahani kidogo katika itilafu ya hii interview ya Daddy the Dancer ni kwa sababu ya issue ya corona, amechemua kidogo ikabidi wote tuwapeleke kwarantini. Karibuni.